Yes. Ni siku zile zile au siku hizi hizi, vijana tunaona sura zao, mienendo yao na nini, vijana ambao wako vizuri kiukweli, wanasoma, wengine wamemaliza vyuo lakini wanaendelea kusoma pia, ni walimu wa shule ya Jumapili. Ukizungumzia kupendeza, ukizungumzia step zile, staili zote duniani, Tanzania zipo pale chini kwa kazi nzuri.
Mnaweza kuwapata kwa namba zao.
Kwa hiyo mnaweza kuwaita wakafundisha watoto ili kazi zao zikasonga mbele. Pia tutaenda kumtambulisha mmoja mmoja yuko vizuri, labda atatueleza, na wana kampuni yao nadhani inaitwa kampuni Mastaili, yani step zile pale. Mungu amewapa vipaji na wanaendelea kufundisha watoto. Mambo vipi kina kaka?
Poa.
Fresh.
Fresh nini, au sio?
Ah, Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ilikuwa nadhani leo siku ya Jumapili leo, si ndivyo?
Eh.
Ibada ilikuwa ni njema zaidi, tumeona watoto wanafurahia utukufu wenu.
Kutunzwa ndani pale
Labda tuzungumze mambo vipi, unaitwa nani kaka?
Kwa majina mimi naitwa Elia Omari Masake.
Yes.
Oh, ni mwalimu hapa. Kama unavyoona nipo na mwalimu mwenzangu hapa, mwalimu wa step. Na ambao tunafanya watoto wawashe moto.
Yeah.
Unajua sio kimstari kusema wanawasha moto, wanawasha moto, wanawasha moto kweli.
Yeah.
Anyway, kama uamini, hebu angalia YouTube, ndio mwenyewe utajihakikishia kwamba watoto kweli wanafanya kazi na walimu pia tunafanya kazi, japokuwa ni kazi ya Bwana lakini tunafanya kazi.
Yes. Kaka hapo.
Mimi naitwa Gwakisa Ali, ni mwalimu wa step vile vile.
Yeah.
Ma step yote tunagonga, haijalishi step gani tunagonga. Kikubwa tu ni kuwa na Mungu ndani, ila step zote sisi tunagonga fresh.
Yes. Yes. Labda tuzungumzie walimu mko wawili pale, eh? Unajua watazamaji wengi sana wakitazama katika video zetu wanasema walimu mbona wanaongea kama wanaongea tu uongo uongo. Sawa wameokoka lakini walimu wajanja nini? Lakini wameokoka nini? Hebu tunaomba tupe step labda. Hapo hapo tupe step kali walimu tuone. Tuone kama nyie kweli walimu mnaweza au mnatudanganya tu hapa.
Sisi tunawaza kweli.
Hebu naomba walimu tupe vionjo dakika 0 tu hapo tuone walimu.
Basi naomba nicheze kidogo japokuwa wacheza nini na nini kibububu.
Subiri kwanza jamani watazamaji mnaoangalia channel hii ya Sikilizeni Kwaya, ndo walimu wa step. Kwa angaa step zote zinazopigwa hapo ni walimu ambao wameform wenyewe, wameandaa wenyewe. Hata ukiangalia video zetu unapozitazama wako vizuri kikweli. Twenzetu tuone mwalimu hebu.
Hiyo inaitwa bila muziki.
Akapela hiyo. Mwalimu, unajua watu wengi wanapenda kuangalia video hiyo, hawajui sema kweli watu wanacheza hivi. Sijajua kweli mwalimu una uhakika mwalimu mbona mwingine. Kwa walimu mko vizuri kikweli na
Sisi tuko vizuri lakini pia tunatoa fursa kwa kwaya yoyote ile ambao unaona kabisa unahitaji kufundishwa step. Unaweza kutafuta kwa namba yetu hapo, ipo chini kwenye YouTube, kwenye channel yetu hapo. Sisi tu tunakufanyia mambo mwenyewe utapendeza.
Amina. Basi unaposikilizeni kwaya Moravian Uyole Tanzania, ni watoto wa shule ya Jumapili wanaenda kufanya vitu vikubwa ndani ya Tanzania, ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo mnaweza kuwapata kwa namba zao ziko, tunawapata katika mialiko mbalimbali, iwe nchi au kanda zozote zile pale wanakaribishwa, au sio jamani?
Vile vile pia yani sio kwa sababu tunacheza tu kanisani, vile vile sehemu yoyote, hata kama kuna harusi mnaweza watoto wetu kwa kuwa wanacheza vizuri tunawafundisha. Kama kuna harusi mnaweza mkawa mnaita sehemu fulani kuna show.